Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
The Heartbreak.
Habari, mambo vipi? Ni kwa mara nyingine tena tunakutana hapa on The Heartbreak. Binafsi siku ya leo nina furaha sana kwa sababu ni siku fulani hivi very special kwangu, na niko na mtu ambaye nilitamani kuja kupiga naye story kutokana na nimesikia story zake kwa watu tofauti tofauti, nikasema sio mbaya leo tuweze kumwalika kwenye table na kuweza kushare naye viwili vitatu kuhusiana na yeye, maisha yake, mahusiano yake na kadhalika, kwa sababu wanasema milima haikutani ila binadamu wanakutana.
Binadamu wanakutana.
So bila kusahau wale wote ambao wanawaza ni beti aina gani niweze kubeti, beti tu na pmbet.co.tz ujishindie zako pesa kila wiki na uingie zako kwenye draw ya kuweza kujishindia Toyota IST. Ni wewe tu kujisajili kuanzia 500 buku na kuendelea, uwezo wako wewe. Sisi PMBet hatuna mbwembwe jamani. Da, I say binafsi leo na mgeni, na huyu mgeni ni mwanadada ambaye mpambanaji, anaipenda kazi yake, anaifanya kazi yake very smart. Na maisha ni kushare experience, kushare story ili kuweza kujengana. Nikasema ndugu yangu leo tukualike kwenye PMTV. Karibu sana dada Lisa. I'm very proud to see you here. Kwanza you look so beautiful. Very simple but classic.
Thank you, thank you. Thank you.
Okay, mi nataka niseme hivi, kwa nini wadada wengine ukimwambia umependeza, hey, kweli, hey, lakini wewe umesema tu thank you. Why?
I think hii ni kukosa kujiamini.
Oh. Kwa mimi makeup inakuwaje? Sijiamini au?
Au umependeza. Umependeza.
Ah, okay, kumbe na mimi nimependeza.
Yaani kila mtu, yani ukiweka makeup ukapendeza ni kujiamini kwako, usipoweka pia ni kujiamini kwako. Yaani jiamini vile unavyojipenda kuwa.
Kujiamini kwako. Unadhani Lisa, watu wengi wanafeli katika maisha sababu ni nini?
Kutokujiamini pia.
Tunarudi huko huko. Ehe, okay.
Kwa sababu maisha yanahitaji ujiamini kile unachokifanya. Haijalishi ni kidogo kushinda mwenzako anachokifanya, ila ukiweka imani kwenye kile unachokifanya, mimi naamini unafanikiwa.
Unafanikiwa. Ilikuwaje ukafanikiwa ukafika hapo ulipofika?
Kwanza sijafanikiwa bado. Ngoja ni
Lakini kuna watu ambao wanakuona. Unajua kile kitendo tu cha kuonekana na baadhi ya watu ni mafanikio tayari. Kuna watu ambao wako sehemu nyingi lakini bado hawajapata ile nafasi ya kuonekana au nafasi labda kufanya na mtu fulani. Wewe ilikuwaje ukafikia hapo?
Ni jitihada. Yaani hakuna kitu kirahisi kusema cha ukweli. Hata japokuwa mimi sijafanikiwa, lakini pia nilipo sikuamka pia nikawepo.
Okay.
Yaani kuna jitihada, maumivu, mapambano, hustles wanaita.
Okay. Kwenye maumivu hapo, tukija kwenye kazi yako ya sanaa, ni tukio gani ambalo lilishai kukuumiza na likakupelekea, yani likakukosesha labda raha, labda pengine likukatisha tamaa na hutokaa uje ulisahau na utatamani kushare leo kwa watu?
Sitataja lakini sitataja muhusika, ila nitaelezea tukio kwa ajili ya kulinda ile heshima.
Ah, taja bwana. Okay.
Sipendi au kuweka bifu.
Heshima, okay. Kumharibia mtu, okay. That's nice.
Ila mimi iliwahi kunitokea bosi wangu mmoja nilifanya naye kazi. Ni mtu mkubwa tu, lakini sikubahatika ni kazi yake. Mimi na yeye kazi hazikubahatika kutoka.
Ni producer, ni director, ni msanii?
Ila vote vote. Ila mimi na yeye hatujafanya kazi. Kwa hiyo ilikuwa tufanye kazi na kipindi hicho ndo nilikuwa najitafuta.
Okay.
Ikatokea akaniita siku moja akanipigia simu. Mimi nakaa Kinondoni miaka yote. Nipo Kinondoni na shida kuongea naye nielekeze. Nikamwelekeza.
Kuja kwako.
Yes.
Okay.
Akaja na gari. Alivyokuja na gari, tulikuwa tumefikia sehemu nzuri ambayo tunaweza kufanya kazi kabisa. Nikaingia kwenye gari tukaongea naye pale nini, tunapiga story, tunapiga story. Akawasha gari akaniambia nisindikize sehemu. Nikamsindikiza sehemu, ni mtu ambaye nilishamwamini, kwa hiyo sikuwa na wasiwasi.
Okay.
Kumsindikiza sehemu akaniacha kwenye gari, akashuka akaongea na simu, then akarudi. Alivyorudi akawa amenimind. Yaani karudi sasa sura imebadilika.
Mwanamke wake nilikuwa namjua, akaniambia mwanamke wangu amejuaje mimi na wewe tunawasiliana? Nikamwambia mimi sijui.
Eh, eh. Mhm.
Amejuaje? Akaniambiaje? Sasa awe amejua kwa wewe kumwambia au amejua bila wewe kumwambia, ni lazima mimi nitembee na wewe ili ukweli ukamilike.
Mm.
Imagine ni usiku saa 7 usiku, afu tuko sehemu ambayo afu mimi niko naye kwenye gari.
Serious?
Yaani afu hii story jamani imenikumbusha.
Okay. Mhm.
Akaniambia hivi, hau lazima nitembee na wewe ili ikamilike. Mimi siwezi kugombana na mwanamke wangu afu kila siku unanisumbua tu. Kila siku unanisumbua tu, yani ikatokea hivyo.
Mm-mm.
Akataka kunibaka. Japo hakufanikiwa, namshukuru Mungu kwa sababu nilijitahidi kupambana naye vilivyo.
Mm.
Yani mpaka leo tukikutana tusalimiani.
Yaani ulijitahidi kupambana kwa njia gani?
Yani kupigana, sio kupambana tu.
Sasa na kwenye gari ilikuwaje yani?
Kwanza nilishuka, afu nilimharibia tu pia gari yake hadi alinitishia atanipeleka polisi.
Mhm.
Nilimharibia na gari yake. Kwa sababu mimi kidogo ni mwenyeji Kinondoni, alafu kidogo mazingira nayajua jua.
Okay.
Kwa hiyo pia nilivyofanikiwa kushuka kwenye gari yake, sikupata tabu kuondoka eneo tulilokuwepo.
No, kwa hiyo ilikuwa ni around ya Kinondoni.
Yes.
Mm. Kwa mfano sasa unahisi ndio angefanikiwa kukubaka ingekuwaje?
Angeniachia hapa tu, kaniachia maumivu ambayo hayafutiki. Yani nikikumbuka ile situation, yani jinsi ilivyokuwa na maneno aliyokuwa ananipa alikuwa ni maneno mazito sana ya kwamba mimi ni fulani.
Mm.
Yani ile sijui unajua ukishakuwa na jina mimi ni fulani, nini nini, akawa anaongea zile shits.
Mm, mtu anavimba, okay. Ni maneno gani ambayo alikwambia ambayo yakakuona kwamba wewe kama huna thamani? Ni maneno gani ambayo alikwambia ukajiona kwamba wewe una thamani na yakakufanya mpaka machozi yako yatoke?
Maneno ambayo aliniambia magumu, aliniambia kwamba aliniambia of course maneno mengi. Yani hata sijui nielezee, ila ni magumu yote.
Mm. Ila kuna yale da.
Yani kitendo unajua
Yes. Ila kuna yale da, yani hivi mimi kanichukuliaje au kanionaje au ananifikiriaje? Unajua zile kuna maneno mtu akikwambia it's real pain.
no, unajua aliniambiaje?
Mm.
Alinitolea mfano, aliniambia unataka kuwa, unadhani Wolper Woya walikuwa vile kirahisi, unachukuliwa utakuwa kuwa tu kirahisi rahisi vile.
Mm.
Yaani kuna ile sikatai wale wamefanikiwa ndio, lakini alinionyesha kwamba unadhani wale walifanikiwa hivi hivi.
Mm. Mm.
Yaani ni lazima, yani kuna vitu ufanye ndio ufanikiwe. Yaani kumaanisha kwamba wengi yani aliniaminisha kwamba bila rushwa ya ngono huwezi kufanikiwa.
Mm. Oh.
Kwa hiyo mimi ile kitu ikawa ina, yani kwanza iliniambia kumbe sanaa ni mpaka rushwa ya ngono ndio ufanikiwe, basi mimi siwezi.
Mm. Okay, na ndo ulisema baada ya hapo ndo ulikasema ukafungua mlango. Yaani ulitumia usafiri wa aina gani hadi kufika hadi nyumbani au ulitembea?
Nilivyoshuka, nilishuka nikakimbia. Bahati nzuri nafika barabarani nikakutana na pikipiki, nikapanda pikipiki nikarejea nyumbani.
Mm. Ulifika nyumbani ilikuwaje situation yani?
Nilikuwa yani kwanza nilichanganyikiwa, afu pia nilikuwa namuogopa kwa sababu nilimharibia gari lake.
Mm.
Alafu nilikuwa bado kipindi hicho sina ujasiri nilionao sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa ni muoga. Yani nilikuwa naogopa kile. Yani imagine kanikosea mimi, lakini mimi ndo namuogopa yeye.
Mm.
Kiasi kwamba mimi nao ndo nikikutana naye simuogopi, japokuwa simsalimii ila simuogopi.
Mm. Mm. Okay. Na huyo mtu bado mpaka sasa hivi anakutafuta, mnaongea au mshapeana distance?
Hapana. Yani hata tukikutana njiani hatusalimiani. Ila akiniona atajua yule pale Lisa na mimi nitajua fulani. Ni mtu mkubwa tu.
Mm. Producer.
Ni msanii, ni producer, ni nani?
Okay.
Ni mtu mkubwa tu.
Okay. Ila ilikuwa affect kisaikolojia. Haikuwa rahisi, sio maana yake. Kwa hiyo baada hapo sanaa yako ilianzaje kukua?
Sanaa yangu ilianza kukua kwa mtu wa kwanza ambaye mimi amenifanya kwanza kujiita ni msanii ni Kitale.
Mm. Mm. Okay, Kitale. Okay.
Ya, aliposti Instagram yake kwamba tunatafuta wasanii wa kushuti tamthilia yetu ya Binadamu Wabaya.
Mm. Binadamu Wabaya.
Yes.
Okay.
Alivyoposti nilimcheck. Before nilishawahi kumcheck lakini akanijibu tu sawa, karibu ndio jibu alinipaga.
Mm. Mm.
Karibu, kipindi hicho alikuwa anafanya maneno ya kuambiwa.
Mm, naikumbuka.
Ikapotea muda mrefu hatujawasiliana. Nilivyoona ameposti ile nikamwambia hivi, mnatafuta wasanii nipo. Akaniambia wao karibu.
Mm.
Ilikuwa ni DM tukapeana namba. Then pia pale wakati anaposti ile tangazo aliweka namba za Kobelo cha Pombe.
Mm.
Pia nikamcheck na Kobelo, Picha zangu. Then nikakaa kama siku mbili tatu, Kobelo akanicheck, nikaripoti camp Kigamboni.
Kwa safari ikawa imeanzia hapo.
Yes.
Okay. Ilikuchukua muda gani kuweza? Maana ulishasema kwamba mimi nilishaamini kwamba sanaa ni paka rushwa ngono. Kitale alikupokea
Ni ilivyo alivyonipo.
Akukutaka maana wewe mzuri ujue.
Hapana, hajawahi.
Kweli.
Hapana.
Kitale mjanja mjanja. Ilikuwaje?
Hapana.
Alikupokeaje, yani upokeo wako mpaka ukaona kuna tofauti kati ya huyu na huyu?
Kwanza Kitale ni mtu poa sana na ametengeneza familia kubwa sana. Yaani kubwa, watu wengi ambao tumepitia kwenye mikono yake tumekuwa kama ndugu.
Okay. Okay.
Hata yani tumekuwa kama ndugu, yani tumejuana tukatengeneza undugu ambao unadumu. Hata Binti Suzi mimi nimekutana naye kwa Kitale.
Okay.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo ametufanya wengi tumekuwa ndugu. Ni mtu mwenye upendo. Yeah, ana upendo.
Ana upendo. Kazi yake kufanya nini safi kabisa. Ni mtu gani ambaye unatamani kufanya naye kazi sasa hivi? Ukitokea umepewa nafasi.
Wapo wengi, lakini Lamata.
Wawili. Wa kike na wa kiume.
Wa kiume natamani kufanya kazi na JB.
Why JB? Kwa nini sorry?
Au umeniambia nitaje wawili, ni wako wengi. JB, Gabo.
Ndio watu ambao unatamani nao.
Sana.
Lamata anakuinspire nini ukimuona?
Lamata kitu anachoniinspire kwanza nimeanza kumfuatilia kitambo.
Okay.
Alafu na yeye ni mtu ambaye amenionyesha kwamba huamki ukapewa, una hustle.
Okay, sure.
Yeah.
Ni mtu wa
Yaani ni mtu ambaye ana historia yake anaielezeaga mara nyingi. Kuna siku alisema kuna wasanii ambao walikuwa wanamdharau sana, leo hii anafanya nao kazi na anawalipa. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia amepambana kuwa Lamata.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwanza napenda upambanaji wake na pia kazi zake nzuri sana.
Kazi ngapi umezifanya ambazo ni umeziona kwamba hizi kazi nimezifanya ni nzuri sana, yani naweza nikaenda sehemu yote nikaiombea CV?
Zipo, lakini kuna zinazokuja zinatoka soon.
Oh, so watu wasubiri, right?
Nimefanya na Binti Suzi, yeah.
Za nyuma kidogo labda watu wengine waka preview.
Nyuma nimefanya hiyo tamthilia ya Binadamu Wabaya na kuna movie inaitwa Fistula.
Binadamu. Okay. Fistula. Okay. Kuna msemo mmoja anasema mapenzi ni kama asali. Kilamba unasikia, unausikia utamu. Wewe ushawahi kusikia utamu kwenye mapenzi, nikimaanisha kwamba ukaenjoy kwenye mahusiano?
Sana.
Una mpenzi?
Ninaye.
Unaye, mna miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Mingi.
Kama miaka 7.
Miaka 7.
Umeanza kudate ukiwa na miaka mingapi?
17, sio 18.
Kwa una tofauti na Paula?
Tofauti yeye amenitangulia kuwa mama tu.
Ah, okay. Kwa umeanza kudate ukiwa na miaka 18. Si ndo maana yake? Kwenye mahusiano kuna vitu vingi sana. Sana sana sana. Kuna kuvumiliana, kuna kugombana, kuna kuchokana na vingine.
Na kuachana pia.
Na kuachana pia. Na ili uweze kudumu wanasema inabidi uwe mvumilivu. Kwa mfano kama wewe umesema na miaka 7, mimi sijai kufikisha. Yaani nimejitahidi sana miaka 2.5. Yaani hapo nimejitahidi. Ila kuvuka hapo sio kweli. Kwa upande wangu mimi binafsi. Sijui kwa sababu ya choices, ni mtu wa kuchagua sana, sijajua. Ila ni tukio gani ambalo ushawahi kufanyiwa na mpenzi wako?
Siwezi.
Either alopita, maana umesema bado hujaachana.
Mi mpenzi wangu ni huyo, sijaachana naye.
Si ndio maana? Hujaachana naye. Ila kulikuwa kuna mwingine bwana kabla huyo.
Hatushai kugombana, yani mimi na mpenzi wangu katika miaka 7 kuna ups and down nyingi sana zimetokea.
Okay. Tukio gani ambalo katika kugombana lilishia kukuumiza?
Alidate rafiki yangu.
Serious. Best friend au rafiki? Tunajua kuna best friend afu kuna rafiki rafiki.
Best. Best.
Ilikuwaje? Ni rafiki yako alimtafuta au yeye mchumba wako alimtafuta best friend wako?
Ilitokea nilikuwa sipo, nilienda Mwanza.
Okay.
Ilinichukua kama miaka 2 hivi nilikuwa huko. Yaani nilikuwa nikija ni mwezi, lakini muda mwingi nakuwa kule, nilikuwa na shughuli zangu tu. Sasa wao wanajuana. Katika kujuana kwao sasa sijui nilivyoondoka nikawachia ile nafasi.
Alikuwa na namba ya mpenzi wako lakini.
Yes, ni shemeji yake walikuwa wanajuana.
Lakini alikuwa na namba yake. Unajua kuna mwingine anaweza akawa shemeji ila namba hana.
Alikuwa na namba yake.
Okay.
Mpaka sometime niko Mwanza tambia nilikutana na shemeji, mimi nachukulia kawaida, ni rafiki yangu wamekutana. Nikaja kugundua wana date. Sasa nilichokuja kugundua vitu vangu vingi ninavyofanya mwanaume wangu vingine anavijua tunagombana. Unajua kuna ile urafiki ambao hata kama utamfanyia boyfriend wako asijue, utamwambia rafiki yako.
Inakuwa ni siri yake.
Kuna vitu tutashirikishana sisi watoto wa kike. Bwana mimi leo nilikuwa sehemu hii na hii. Ila nimemwambia fulani niko sehemu hii na hii. Akikuuliza mwambie unashangaa, yule mwanaume anajuaje?
Mchongo mzima uko ujuaje?
Tunagombana sana, tuna nini nini, nikaamua kufuatilia, kufuatilia, nikakuta wana date. Ilinifanya nilikaa mwaka mzima mimi nimeachana na mwanaume wangu mwaka mzima.
Kujirefresh kwanza. Uliwafumania, ulikuta message au ulikuta nini?
Nilikuta message za ule mwanamke ametumiwa hela akatoe mimba. Afu akawa na wana chat sasa ile anamuelezea maumivu anayopitia nini. Mimi nikakuta message.
Okay. Pole.
Nishapoa.
Ulijisikiaje kwa sababu umesema ni mpenzi wako ambao wa muda mrefu
Na nampenda.
na unampenda bado? Ulijisikiaje ulipoona zile message?
Mapenzi yanauma sana sana sana, niliumia sana
Ilikuchukua kama umesema mwaka.
mwaka. Yaani nilitamani, niliamua kuachana naye kwanza. Sijui hata ilikuwaje akarudi. Sijui ndo mapenzi.
Hiyo siku alivyorudi alikuja na nini mpaka akakushawishi?
Sikuwa narudi, alirudi kwa akili nyingi sana. Yaani hakurudi tu ile vup narudi. Yaani tulivyoachana ukaisha mwaka, kuna ile hali ya kusamehe tayari na kupitia, uweze ukakutana na mtu usimsalimie, mtu aweza kukupigia simu tena usipokee, utapokea, atakusalimia, yani nini. Sometime ilikuwa, I remember ilikuwa ni birthday yangu, akanitumia zawadi. Aliponitumia zawadi mimi nikapokea. Si nishaona tayari maisha mengine yameendelea. Sasa katika ile kupokea ndo mawasiliano yakaanza. Hey, vipi unaendeleaje? Salamu nyingi. Mara muda mwingine mtatoana out nini.
Moments.
Nashangaa tumerudiana bila hata kuambiana tumerudiana.
Ulimpenda bwana.
Ya, ni kweli.
Okay, kwa hiyo rafiki yako bado mpo pamoja au
Hapana, hatuongei.
unamchukia?
Sijui.
Be honest.
Simchukii wala simpendi. Yani niseme.
Uko katikati au?
Yani kwenye moyo wangu hayupo kama mtu ninayemchukia. Yani yupo kama mtu ambaye sijawahi kumfahamu. Unajua mtu ambaye hujawahi kumfahamu unakuwa hakusumbui akili yako.
Sure. Okay, pole sana. Kwa mfano akakutafuta sasa hivi rafiki yako, akakwambia I'm sorry, naomba turudiane tuwe marafiki kama zamani, unaweza ukampa nafasi nyingine?
Hapana, siwezi.
Okay. Na wakati uko na huyo mpenzi wako huyo, kwamba akasharudi sasa hivi na mmeanza tena upya. Kwa hiyo unataka kuniambia kale kamoyo ulichokuwa nacho mara kwanza na sasa hivi kanaweza ka same au kuna
Alafu mimi sijui na ni mpenzi wangu. Mimi sijui nina moyo wa namna gani. Nampenda hata sikumbuki kama amewahi kunikosea.
Kwa wale wanasema natamba naye, nipo naye, natamba naye, na wewe uko hivyo hivyo. Mungu anijalie moyo wako.
Amina.
Okay, ulilia mara ngapi kwenye mapenzi kabla ya huyu? Maana inaonekana huyu kama mtu fulani nimeshashibana sana.
Yaani kwanza kinachonifanya nimpende, hata kipindi inapotokea naachana naye na kuwa na mahusiano, simpati kama yeye. Yaani naona katika wote bado yeye ni bora. Yaani
Kwa nini unasema yeye bado ni bora?
kwa sababu yule mistake ambazo ananifanyia mimi ukija kiuwanaume, sio kibinadamu, wanaume kuna mistake zao ambazo akifanya unajua ni mwanaume. Unajua wanaume kama watoto eh? Kwa hiyo akikosea ni kama mtu akikosea unamchapa, huwezi kumfukuza au nini. Lakini sisi huwaga tukikosea, mwanaume ukimkosea hawezi kukurudia. Mfano ukimcheat ni ngumu wenzetu
Maumivu yao yanakuwa ni makali sana.
makali sana. Sasa mimi kitu ambacho nimekiona kwa mpenzi wangu ni kwamba yeye makosa yake ni ya, yani akikosea naona ni ile, ila simpi kichwa. Asije akaona kumbe nateleza kiume, hapana.
Okay.
Yes, anateleza, lakini nikiangalia nikijumlisha na ninaokutana naye Dar es Salaam mapenzi yanatesa vijana wengi sana, mpaka wazee.
Oh, okay. Na wewe kwa siku hizi mpaka wazee nao wanateseka na mapenzi.
Kwani hauoni? Au wewe unaishi wapi?
Mimi naishi hapa hapa ila sasa nikaa navyovijua mimi na vya kwako tofauti.
Na wanateseka.
Kwa kuwapenda watoto 2000 au kwa kufanyaje?
Maana ukiwakuta watu wazima wanataka watoto 2000. Mishangazi tunaita inataka vibenteni.
Inataka okay.
Wewe unadhani hapo wewe uogopi?
Kwa unamkuta shangazi kapigwa tukio, 2000 naye kibabu cha 2000 nacho kapigwa tukio.
Wazee hawatakani wao kwa wao, vijana tunataka wazee hivyo.
Okay. Ah, kumbe nilikuwa sijui bwana.
Kwani mpenzi wako sio mzee?
Wewe unaonaje?
Wewe Zuu unaonekana kabisa.
By the way, na nyota ya wazee kweli. Wazee wananipenda sana.
Wanatunza lakini.
Wanajitahidi. Wanajitahidi. Wanatunza na wanajitahidi pia kwa sababu sio kila mzee ambaye anaweza akatunza. Kwa sababu kutunzwa ni bahati. Mwingine atataka tu apite aende. Alafu kuna mwingine atataka awe na wewe akutunze, mball, have fun. Kama kukua mwingine anakuwa, lakini kama mwingine fun fun. You get me, eh? Okay, sasa I say nataka nikuulize swali pia lingine. Unajua sasa hivi kujitafuta kumekuwa kugumu sana. Nikimaanisha haswa kwenye hustling ambazo sisi tunaziamini. Haswa ukiwa unafanya kazi ya sanaa. Wewe kwa upande wako wewe, yani maanisha familia yako inachukuliaje hiko unachokifanya? Wanasapoti au wanakugandamiza? Yaani hivyo.
Kiukweli mimi namshukuru Mungu, baba yangu na mama yangu wanapokea chochote ninachowapelekea. Kikubwa sivunji sheria za dini au nchi, ila kwa upande wa ndugu wanaonizunguka maneno ni mengi mengi sana.
Kwa baba yako na mama yako wako hai na wanaona unachokifanya, si ndio?
Wanaona na wanapenda kiukweli, yaani wanapenda mimi nifanye kitu ambacho kinanipa furaha.
Au ndugu hao. Ndugu wanakuwa na maneno maneno sana. Ni maneno gani ambayo ushasikia kwa ndugu akakuumiza kwa hicho unachokifanya?
Niliwahi kusikia ndugu yangu mmoja anamwambia mama, hivi unadhani mtoto atafanikiwa kwa hicho anachokifanya? Hawezi kufanikiwa. Wasanii wangapi wameanza sanaa kuanzia enzi za Kaole na sasa hivi hawana hata maisha. Mama yangu ana kitu kimoja huwaga anasema kwamba acha mtu apite wakati ana nguvu, apite kila sehemu ya kujitafuta, maana hujui atatokea wapi, na yeye amepitia. Kwa hiyo anajua kwenye kujitafuta kila mtu ana njia zake za kupita.
Sure.
Yes, kwa hiyo
Hapo hapo kwenye kujitafuta ana njia yake ya kupita. Suzy ulifahamiana naye vipi? Club, location, kwa mchumba.
Suzy nimekutana naye kambini kwa Kitale.
Okay. Unamzungumziaje Suzy? Binti Suzy. Maana unaona siku hizi anakula nyama, sijui anafanya.
Nyama mbichi.
Unamzungumziaje rafiki yako? Maana anahangaika kujitafuta kijana. Unamzungumziaje baada ya yeye kukutana naye? Ni binti aina gani?
Suzy kiukweli katika watu ambao nimewahi kukutana nao, kwanza nimekutana na watu wengi wazuri, ila hata siongei kwa sababu nipo kwenye interview. Hata ukimuuliza ukamwambia Lisa ashawahi kukuambia maneno haya atakujibu. Mi kwanza mi nampenda afu ni shabiki yake. Alafu Suzy sawa, watu wanasema ni chizi, yani anajichetua, sio chizi, yani ana
Najua anajichotoa kutokana na kazi.
yes, lakini ni mtu poa sana tena, yani binadamu, nikisema binadamu unanielewa sana.
Ana utu shortly.
Yani ya kuna binti Suzy alafu kuna Susan.
Okay, unamkubali yani.
Mimi nawajua wote, namjua binti Suzy, namjua na Susan.
Okay. Kama watoto wa kike ambao wanakutizama, wengine wanaifanya sanaa, wengine bado wanajitafuta, kisha nielewa. Kwa sababu kama unavyosema mama alikwambia endelea kujitafuta kwa sababu hujui unapotokea. Una ushauri gani kwao kwenye swala nzima la sanaa, mtu anapoingia kwenye sanaa, kwa sababu kuna rushwa za ngono, kuna watu watakukatisha tamaa na vinginevyo. Una ushauri nini kwao?
Mi kwanza cha kuwashauri ni kwamba rushwa za ngono zipo kila sehemu, sio kwenye sanaa tu, ila wasimamie mipaka yao, yani wawe na yani wajue ni kitu gani wanakitaka.
Okay.
Yes, ukiwa kama binti I mean sisi mabinti ndo tuna changamoto kubwa sana ya rushwa za ngono.
Sana sana.
Katika kujitafuta kwako, wasiamini sana kwenye rushwa za ngono kwa sababu pia hazina faida. Wangapi wametoa rushwa za ngono na hawajafika popote? Ni wengi sana. Kwa hiyo mimi naona sana sana wajitafute, wasikate tamaa, yani wasikatishwe na tamaa na chochote.
Ila wasiamini kupitia rushwa ya ngono.
Rushwa za kabisa, yani kabisa.
Kwa sababu imekukuta. Ila wewe haukuamini, ila ilitokea. Ndio maana yake.
Ilitokea na bado nakutana nazo mpaka sasa hivi.
Okay. Yeah.
Haviepukiki hivyo, vipo.
Okay. Mi niseme sasa hapa aisee, kwa haviepukiki bado
Vipo na vitaendelea kuwepo.
Nadhani wamekusikia wadada ambao mnaofanya kazi ya sanaa na sehemu zingine umesema tu so tu sanaa, si ndio? Kwamba rushwa za ngono zipo na kila tu kinachohitajika kwamba unatakiwa ujitambue nini unataka, kipi hutaki.
Zipo kila sehemu.
Mtaka vyote ukosa
Mtaka yote kwa pupa,
unasemaje, mtaka vyote kwa kupa kufanya kukosa vyote.
kukosa vote.
Binafsi niseme asante sana dada Lisa, nimeshare na wewe mengi na mengi ambayo nimejifunza. Kwa mfano kama historia yako ulioniambia hapo, ni kitu ambacho sio rahisi kwa mtoto wake kupambana kwenye alio. Kuna wengine hawawezi, kuna mwingine likimtokea chochote kitu, lakini kimekupa ujasiri kakufanya mpaka okay kwamba imetokea hivi, lakini still kwamba naamini kupitia ndoto zangu naweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Binafsi niseme asante sana kwa kuja hapa PMTV. Karibu sana siku nyingine na nyingine, kwa sababu bado tunaendelea. Leo kuna Lisa huyu, kesho tutamwona Lisa mwingine, au sio?
Mwingine. Amina, amina, inshallah.
Amina. Okay, mi niseme shukran sana kwa watu wetu wa nguvu. Usilalamike jamani, wewe jisajili tu na pmbet.co.tz uweze kujitengenezea pesa na uweze kushinda magari kwa shilingi 500, 1000, 10,000 kwa uwezo wako. Wale watu wa sports, wale watu wa casino, michezo ipo ya kutosha. Bila kusahau my team, Director Didi pamoja na Gian, au sio? Mnavyoona hizi settings zote kali, ma light light fulani hivi na kila kitu unachokiona kinachoendelea hapa sio kwa jitihada zangu mimi tu peke yangu, na kwa jitihada zao, ili kufanya tu wewe ndugu mtazamaji wetu uweze kuenjoy, uweze kujifunza, kuburudika, na leo na kesho na kesho kutwa uweze kushare na watu wako. Jamani, msiache kushare. Share, comment mara kwa mara, kwa sababu sisi wenyewe tunakutegemea wewe pia ndugu mtazamaji. Kama wewe unavokaa unavyosema, leo mimi jamani, sijui sina kazi ya kufanya, basi pitia PMTV pale, PMTV2, kuna mengi ambayo tutajifunza kwa sababu tuna burudani nyingi sana. Pia tu follow na Instagram PMTV2. Mbona njia ni rahisi sana jamani. When you are bored, njoo kwetu PMTV2. Shukran sana, ulikuwa nami Zuchuk. Tukutane next time na mgeni mwingine. Nina mengi wewe, ila usikose.
The Heartbreak only on PMTV.